Pia kuna msafara huko nyuma, pia kuna gari nyingine ambayo inakuja nadhani crew ya Konde Gang imeweza kufika hapa. Ukiangalia huko hatujafahamu Harmonize yuko kwenye gari ya mbele ama hii ya nyuma, lakini ni msafara tu ambao amekuja nao Harmonize hapa Kigamboni kwenye shughuli nzima ya Kasamaru pia yuko na Esco pia yupo. Wame hiyo angalia ni vitu gani vitaenda kutokea hapa, lakini ndio hivyo tayari Harmonize ameshafika hapa kwa ajili ya kuingia na nini. Kuna watu wengi sana ambao wamealikwa hapa na Mwijaku aliwaalika, lakini tayari Mwijaku ndio hivyo anaelekea kumpokea Harmonize pia ya meneja wake pia tayari ameshafika hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, anamhug pale kupeana mawili matatu, lakini ndio hivyo Chopa ndio hivyo alikuwa anaongea mawili matatu na DC Mwijaku kama na baba mwenye nyumba.
Daddy, chill.
Harmonize pia bado hajashuka ndani. Unaona labda amekuja Chopa kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa na nini kabla hajashuka ili aweze kuzungumza mawili matatu, lakini tayari ameshazungumza na Mwijaku. Kwa hiyo hapo anaangalia namna gani anaweza akashuka humo ndani. Tujafahamu pia Harmonize atashuka na nani humo ndani, atakuja peke yake ama atakuja na baby mama wake ambaye amekuwa akisema kwa siku za hivi karibuni kwa maana ya Posh Queen, ama itakuwaje? Najaribu tu kuguess kama itakuwa hivyo, lakini still ulinzi ni wa kutosha pia hapa nyumbani kwa DC Mwijaku, na Harmonize amekaa tu kwenye ndinga humo kwa ajili ya kuona ni kipi ambacho kitaendelea hapa, lakini ulinzi ni wa kutosha pia. Nikwambie tu mengi sana ambayo yamefanyika tangia asubuhi. Tumeona namna gani ambavyo shughuli zilikuwa ni nyingi, uzinduzi umefanyika hapa, watu wengi wamekuja mashuhuri hapa kwa ajili tu ya kushuhudia uzinduzi wa mjengo huu wa kwake Mwijaku ambaye amezindua rasmi ya jengo lake hili hapa maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa kinachosubiriwa hapa ni Harmonize mwenyewe aweze kushuka hapa kwa ajili ya kwenda kuona kila ambacho kipo ndani, kama mtu ambaye amealikwa kwa ajili ya kushuhudia baadhi ya mambo kadhaa huko ndani.
Daddy, chill.
Na ndio hivyo mpaka sasa hivi bado hajashuka, lakini bado hatujafahamu kipi ambacho Harmonize anakisubiria huko ndani, lakini bado tunaangalia tuone kipi ambacho kitatokea. Kama kuna lolote lile ambalo linatarajiwa kuzungumza ama kipi Harmonize atashuka naye, bado na Chopa ambaye ni meneja yake na Harmonize tayari ameshashuka. Tayari ameshashuka, anakwenda kumfungulia Harmonize. Harmonize yule pale anaanza kushuka. Harmonize naye tayari ameshuka hapa. Harmonize tayari na ameshuka. Amekuja na Ibra. Harmonize na Ibra wamefika hapa. Wamefika hapa. Harmonize amefika hapa nyumbani kwa Mwijaku. Na anaanza. Harmonize ameonekana mtu fulani mwenye furaha sana. Hapa amejaribu kusalimia mawili matatu Mwijaku, lakini ndio hivyo anaingia ndani kwa ajili ya kuonyesha sasa kila ambacho kitapatikana humo ndani humo.
Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu. Nikasema kwa kauli yako ile, basi na mimi nikuombe uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na sapoti.
Sogea mbele.
Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikutanishe na Harmonize, nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani?
Yeah.
Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa.
Amen, inshallah.
Karibu sana
Mimi nikupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguliza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera Sheelewa, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeni inspire babu.
kabisa.
DC, maneno mengi huleta fitna.
Umeni inspire.
Twende tukalione kati.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Kathiri babu.
Tunakwenda kukata utepe moja kwa moja.
Naomba njia basi. Hapo sasa njia. Hala. Ndugu yangu kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa na swahiba wangu kabisa. Tutahesabu kwa pamoja kuanzia tatu mpaka moja. Kuweza kwa pamoja. 3, 2, 1.